Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Na ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena leo katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Kama wimbo ambao umetangulia, ni kweli kwamba Mungu anahitaji mashujaa. Mashujaa wanaohitajika katika kazi ya Mungu ni wale waliojitoa kikamilifu. Mimi nimejitoa kikamilifu. Je, wewe hauko tayari? Hauko tayari kuungana nami katika wito ule ambao Mungu ametuitia? Basi hata usipoungana nami, kwa sababu mimi nami ni mwanadamu, siwezi nikakuelekeza kwangu. Uko tayari kusikia wito wa Yesu? Tokeni kwake enyi watu wangu. Ndiyo mlengo tulio nao. Huu ni ujumbe wa kilio kikuu. Mimi mwenyekiti wenu wa leo ni Joseph Erasto, atakayetuletea somo la leo, somo namba 106A, Kanisa la kweli la Mungu au Yesu? Kanisa la kweli la Mungu au Yesu? Somo hili limeandaliwa na Pastor Paul Tula, na yeye mwenyewe ndiye anakuja kutuletea hapa kile ambacho tuandalia. Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa muda sasa, bado tunatoa wito. Maji yapo, watumishi wapo. Kwa nini usibatizwe? Unasubiri nini kubatizwa katika jina la Yesu Kristo? Au bado unategemea ujumbe wa ubatizo ule wa majina matatu ambao umekwisha kubatizwa, ambao umeingizwa na si ubatizo wa Biblia? Tunayo Bwana mmoja, tunaye Mungu mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Sasa tunao ubatizo gani huo? Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38. Njoo ubatizo kwa jina lake Yesu. Na wale ambao mmeanza kutufuatilia leo, tuko na somo namba 106A, manake kuna masomo yalishapita huko. Tunawashauri pia mwende mkaangalie huko. Na pia tunashauri usubscribe ili upate mwendelezo wa masomo yetu kwa kadri siku tutakavyokuwa tunaendelea, maana hatuishii leo na hatukuanza jana. Tulianza siku nyingi na tunaendelea kuendelea kuwaleteni masomo haya. Lipo furushi la masomo. Yapo masomo mengi. Dokta ananiambia miaka 6. Mungu atupe uhai, atupe uzima, atupe afya, na zaidi atupe Roho wake Mtakatifu atuongoze mpaka mbinguni. Hili ndilo ombi letu kuu. Tupate kujikabidhi mbele za Mungu, na dokta mwenyewe atatukabidhi mbele za Mungu na kisha atatuletea kile ambacho ametuandalia. Dokta, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi siku ya leo, ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu ili akaweze kubadilisha mioyo yetu michafu na kuwa mitakatifu na kujiandaa kwa ajili ya kupokea mvua za masika. Naomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Somo namba 106A lenye kichwa kinachosema Kanisa la kweli la Mungu au Yesu. Naomba unisomee fungu la maandiko sasa hivi na nimetoa kwenye Roho ya Unabii, The Upward Look, ukurasa 315.
Anasema Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoanzishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kutunza amri zake. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Pale Kristo alipo, hata katikati ya wanyenyekevu wachache. Hili ndilo kanisa la Kristo. Kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa.
Nimeleta hili somo ili kuanza kuandaa kuanzia Sabato ya wiki hii tutakuwa na ibada live.
Amina.
Kwa wale ambao wana masimu makubwa makubwa na wanaosalia nyumbani, na wakaribisha wote ambao wanajiandaa kwenda mbinguni, tuanze kusalia nyumbani.
Amina.
Ambapo tutawaletea kuanzia somo la shule ya Sabato mpaka huduma kuu.
Amina.
Na tutaangalia kama tutakuwa na utaratibu wa kuanza unabii wa Danieli na Ufunuo.
Naam.
Kwa mtazamo wa kilio kikuu kuanzia saa 8 hadi saa 11.
Amina.
Nadhani watu angalau wataanza kujifunza mambo mengi ambayo hawakuyategemea. Upembuzi yakinifu. Kwa maelfu ya miaka swali juu ya nani na kipi kinafanya kanisa la Mungu limeleta mjadala mkubwa. Wengine wakiwa wamejifunza wenyewe wamepambanua umuhimu wa ukweli huu, wakati wengine huenda hawakuelewa au wamedharau ukweli kuhusu mada hii. Kupambanua ukweli huu ni kupata uhuru ndani ya Yesu Kristo, lakini kukanganya ndiyo hatua ya kuwa kifungoni na utumwa wa shetani. Yaani utumwa wa shetani, hutamwona shetani lakini unafungiliwa mizigo na hilo likanisa unalodhani kanisa, kumbe ni dubwana tu. Kila siku unahudhuria ibada ukidhani kwamba ndio kanisa na kumbe sio kanisa. Kwa hiyo mada hii ni ya muhimu sana kwa wafuasi wote wa Mungu ili wachukue muda kujifunza na kufahamu nani na kipi hufanya kanisa la kweli la Mungu. Kadri ambavyo kuna yumkini madhehebu 100 tofauti leo na yote yakidai kuwa kanisa la kweli la Mungu, na bado yote yanahitilafiana moja baada ya jingine katika imani. Je, haya yote yanaweza kuwa kanisa la kweli la Mungu? Tutajuaje kwa uhakika? Njia pekee ya kufahamu ni kupata maarifa na hekima, lakini kutoka wapi? Je, tunaweza kutegemea tu maarifa na hekima ya vyanzo vya kidunia? Hapana, kwa sababu tunaweza kuwa maadui wa Mungu. Angalia Yakobo 4:4. Je, tunaweza basi kutegemea tu maarifa na hekima kutoka kwa watu wengine? Hapana, kwa sababu kama tutategemea maneno ya watu wengine, yaani wawe ni papa au kasisi, mchungaji au mzee wa kanisa, guru au mganga, tutalaaniwa. Yaani unaweza kuangalia katika Yeremia 17:5 kwamba amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Je, tutegemee basi maarifa yetu pekee? Hapana, kwa sababu hayo ni upuuzi. Angalia Wakorinto wa kwanza 1:19 hadi 20 na 3:19. Basi ikiwa ni hivyo, tutapata wapi maarifa na hekima ambayo yatatusaidia kufahamu nani na kipi hufanya kanisa la Mungu? Lazima iwe kutoka katika neno la Mungu mwenyewe, na kwa rehema huahidi kutupatia maarifa yote na hekima tunayohitaji kuelewa ukweli wake. Angalia Yakobo 1:5 na Yohana 7:17 na 14:26. Hekima na maarifa ambavyo hutoka kwa Mungu Kama yanavyopatikana katika neno lililovuviwa, lazima yawe tu msingi wetu na kitu cha kutegemea katika harakati za kuelewa ukweli wa suala hili muhimu. Nisomee Isaya 8:20 hapo.
Isaya 8:20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hao hapana asubuhi. Isaya 8:20.
Na Timotheo wa pili 2:15.
2:15 Timotheo wa pili, pumzi ya Mungu inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Haya, asante. Lazima tuchunguze na kujifunza neno la Mungu wenyewe ili kujua ni nani na ni nini kimeelezwa kuwa kanisa la Mungu, na hatutakiwi kuruhusu mtu yeyote kuchukua dhamiri zetu au kufanya kazi ya kujifunza kwa ajili yetu. Na kuwa na hakika kwamba tunapata ufahamu sahihi, lazima turejee tena kwenye ukweli wa msingi kama unavyopatikana katika neno la Mungu lililovuviwa, na hivyo kujenga mwamba imara wa ukweli ambao tunaweza kusimama juu yake. Kwa kuwa kuna mamlaka mbili tu ulimwenguni, yaani mamlaka takatifu au ya uovu, na vyanzo viwili pekee vya mafundisho, yaani vya nuru au giza. Kwa hiyo neno la Mungu limeorodhesha aina mbili tu za makanisa, yaani kanisa safi lenye haki la Mungu. Unaweza kuangalia katika Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Waefeso 5:27, au sinagogi potofu la Kibabeli. Angalia Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 na 17 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya nuru ya Mungu ya ukweli. Unaweza kuangalia katika Mwanzo 1:3 hadi 4, Mathayo 19:17, Yakobo 1:17. Wakati kanisa la Shetani limejengwa juu ya uongo, kwa sababu Ibilisi ni mwasisi wa giza lote, makosa na udanganyifu. Angalia Isaya 14 mstari wa 4 hadi wa 23, Ezekiel 28:15 hadi 17, Ufunuo 12:7 hadi 9 na Yohana 8:44. Kwa hiyo kama kanisa lolote linashikilia mchanganyiko wa ukweli na makosa, haliwezi kamwe kuwa kanisa la Mungu, bali ni sehemu ya sinagogi la Shetani, kwa sababu Kristo na Shetani hawaunganishwi au kuwa na shirika pamoja wakati wowote. Angalia Yohana 14:30 na Wakorintho wa pili 6:15. Kanisa la kweli la Mungu lina Kristo pekee kama kichwa chake na kiongozi. Waefeso 1:22 na 5:23 hadi 24 na Wakolosai 1:18. Hivyo likiwa na Kristo kama kiongozi wake, litafanya tu mambo yale yanayompendeza Mungu. Angalia Zaburi 92:15 na Yohana 8:29. Na kwa kufanya hivyo milango ya kuzimu haitalishinda, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho Ibilisi anaweza kukipata ili akitumia kwa manufaa yake. Angalia Yohana 14:30 na Mathayo 16:18. Hivyo kanisa la Mungu haliwezi kuanguka na wala halitaanguka, lakini litasimama milele kwa sababu limejengwa juu ya mwamba usiotikisika wa milele na milele, yaani ambao ni Kristo Yesu. Unaweza kuangalia katika Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4, Samueli wa pili 22:32, Zaburi 18 mstari wa 2 na Mathayo 7:24 hadi 25. Wakati ambapo kanisa ambalo shetani analitawala litamweka mwanadamu kama kichwa chake na kiongozi, au anakuwa na papa. Angalia Wathesalonike wa pili 2:3 hadi 4. Hivyo kanisa hilo halitatenda mambo yale ambayo humpendeza Mungu, bali litafanya mambo yale yanayowapendeza wanadamu. Angalia Mathayo 16:23. Kanisa hili bila shaka halitasimama, lakini hakika yake litaanguka na kuangamizwa na wale wote watakaobaki ndani yake, kwa sababu limejengwa juu ya miamba ya mchanga inayobadilika badilika, isiyo imara na inayodanganya, ambayo ni ya wanadamu wanaoanguka na hata kufa. Angalia Kumbukumbu la Torati 32:31 na 37 hadi 39, Mathayo sura ya 7 mstari wa 26 hadi wa 27 na Ufunuo 18:2 hadi 8. Kama ukweli wa kibiblia hapo juu unavyodhihirisha wazi ni kwamba kanisa la kweli la Mungu halitelezi hata siku moja kutoka kwenye wema, nuru na kweli kwa wakati wowote, hata kwa yodi moja tu. Na wengi wa watu wa kidini hushindwa kupambanua hili. Hutangazwa kwamba utambulisho huu wa Mungu wa maandiko juu ya kanisa la kweli la Mungu ni mfinyu na uliobana kwa yeyote kuwa sahihi. Hatimaye huchemsha fikra kwamba hakujapata kuwapo na dhehebu lolote katika historia yote ya ulimwengu huu ambalo limefanya yale mambo mazuri tu yanayompendeza Mungu kwa nyakati zote. Hapo wanakuwa mnachemsha kwa sababu gani? The Church Triumphant, kanisa katika ushindi, limekuwepo karne zote na huwa linasaidia kanisa vitani,
Amina.
kwa sababu wale watu wako kiwango cha juu sana. Hata kipindi cha zama za giza walikuwepo, walikuwa wanatunza Sabato na walikuwa wanajua uungu wa kweli. Hasema na kadiri ambavyo hawawezi kufikia tafakari zao kuwa sawa na ukweli wa maandiko na maarifa haya ya kihistoria, huchanganyikiwa. Maandiko yaliyo hapo juu hupuuzwa na huongozwa kudhani kwamba kanisa la kweli la Mungu limejengwa na mchanganyiko wa wema na wabaya wakiishi pamoja ndani yake. Ndio anasema acha ngano na magugu yafanye nini?
Ya kuwe pamoja.
Ehe, hapana. Yaani kusudi la Injili ni watu waweze kuishi maisha ya ushindi wa dhambi, lakini hakuhitajiki kuwepo na kuchanganyikiwa, kwa sababu hakuna kujikanganya kati ya maandiko na ukweli kihistoria kuhusiana na mada hii.
Amina.
Unaweza kusema hii itafanyikaje? Shida yote iko katika ufahamu wetu wa nani na nini hujenga kanisa la kweli la Mungu. Makutano wamefundisha kwamba kanisa la kweli la Mungu limejengwa na jengo au dhehebu, si ndio?
Jina.
Sasa unatuambia tutoke, twende wapi?
Twende wapi?
Yaani wanadhani kwamba kanisa ni nini?
Ni jengo.
Jengo. Yaani wanadhani jengo au dhehebu ambalo limejikita katika ibada ya Mungu, hilo ndio kanisa la kweli. Kwa uelewa huu mawazoni, kuna hitaji la haraka kutafuta dhehebu la kujiunga nalo, lakini lipi? Kukiwa na madhehebu zaidi ya 100, nadhani sijui miaka 3 iliyopita nilikuwa naangalia kwenye takwimu, yalikuwepo madhehebu 33,000 ulimwenguni. Yote yanasema sisi ni kanisa la kweli. Hasema kukiwa na madhehebu zaidi ya 100 au zaidi ya kuchagua, na yote haya yakitangazwa kwa ushahidi kwamba ndiyo kanisa la kweli na pekee la Mungu, kutakuwepo hata kuumwa na mishipa katika kutafakari ni lipi la kweli na linalopaswa kuchaguliwa. Lakini kwa kutumia wazo hili, watu wameongozwa kuamini kwamba lazima wawe washiriki wa au la sivyo, kama hawatajiunga na dhehebu ili kumwabudu Mungu kwa sehemu ya kanisa lake la kweli, na hivyo kuhakikishiwa uokovu wao. Lakini hiki sicho maandiko yanachofundisha kuhusiana na kanisa la kweli la Mungu. Anadhani kwamba nikisha toa mkono na kanisa hilo nikakaribishwa basi ndio na mimi nimekuwa nini, mtu wa dini, mtu wa kanisa. Kuna watu wanaabudu nyumbani hata sasa hivi, lakini ndio kanisa la kweli.
Amina.
Yaani maandiko Yesu anasema kwamba walipo wawili watatu na mimi nipo kati, lakini mimi nawaambia twende mbele zaidi.
Na mimi nipo pamoja nao kati yao.
Wakati wa mateso alipo Mkristo pamoja na Roho Mtakatifu, yaani wewe ulipo kama na Roho Mtakatifu, hilo ndio kanisa la kweli. Yesu katika kuongelea juu yake mwenyewe na kanisa la kweli la Mungu alitamka. Hebu nisomee hiyo Yohana 10 mstari wa 14 hadi wa 16.
10:14 hadi 16. Yohana Mtakatifu, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Asante. Awali ya yote Yesu alisema kuwa Mungu analo zizi moja au kanisa la kweli la Mungu, sio mengi.
Amina.
Nasikia? Sio?
Na Sio mengi.
Ni moja tu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Moja. Imani moja, ubatizo mmoja.
Kwa hiyo ukweli wa maandiko hutoa picha sahihi kwamba madhehebu yote kwa pamoja hufanya kanisa la Mungu. Neno zizi hutafsiriwa sawa kama kundi. Unaweza ukaangalia katika Strong's Concordance namba 4167. Kwa hiyo nani au nini hufanyiza ishara hii ya kanisa la kweli la Mungu? Yaani zizi lake moja au kundi moja. Watu wamefundishwa kwamba zizi moja pekee la kweli la Mungu au kanisa ni dhehebu, kama kanisa Katoliki kwa mfano, lakini kundi moja la Mungu ni dhehebu fulani hasa. Nisomee Ezekieli 34:31.
34:31 Ezekiel anasema, na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu.
Hivyo kanisa moja la kweli la Mungu, zizi lake moja, kundi lake moja la leo sio dhehebu, bila kujali jina lao lililotukuka au jinsi wanavyojishuhudia kwa sauti, kwa sababu kanisa moja la kweli la Mungu linajengwa na watu. Nakumbuka leo somo nilipokuwa nasema kwamba kanisa ni nini? Ni mimi na wewe ndio tunafanyiza hekalu la Agano Jipya.
Jipya.
Lazima tuelewe dhana hii muhimu ya ukweli kwamba kanisa la Mungu limejengwa na watu na sio dhehebu, ili wawe huru katika Kristo na sio kuendelea kubaki katika kifungo na utumwa wa wanadamu.
Amina.
Naenda SDA, naenda Katoliki, wewe unaenda kuwa mtumwa tu. Natakiwa uwe huru ndani ya nani? Ya Yesu. Ndiyo maana hapa tunaanzisha kanisa la nini? Nyumbani. Yaani kwamba ukisha kuwa na Kristo ndani yako, una Biblia, una vitabu vya roho ya nabii, unaweza ukamtumikia Mungu vizuri zaidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ibada unaweza ukafanyia nyumbani, sio hiyo mifumo ambapo unakuta imeharibika, yaani ni madubwana tu. Asema hata katika kipindi cha Kristo vita vya mambo ya kidini vilikuwa vinatishia. Wafuasi wa makanisa mbalimbali walikuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kupata washiriki na haki ya kujitangaza wenyewe kama kanisa pekee la kweli la Mungu. Kila dhehebu lilikuwa likitangaza kwamba ni wao tu waliokuwa na ukweli na ni katika kanisa lao tu ndipo Mungu angeabudiwa kikamilifu. Walikuwepo Wanazarayo, Marisini, Mafarisayo, kila watu, sisi ndio wa kweli, sisi ndio wa kweli. Asema lakini ni kweli kwamba Kristo alihalalisha imani hiyo? Je, Kristo alichagua dhehebu moja kuwa bora zaidi ya jingine ili watu wake wapate kuabudu humo? Mtu mmoja alimuuliza Yesu moja kwa moja swali hili, na tafadhali soma kwa uangalifu ni jibu gani alimpatia. Nisomee Yohana 4:19 hadi 24.
Anasema yule mwanamke akamwambia, naam Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Wa Samaria, si ndio?
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Yaani hekalu katika mlima Gerizimu, si ndio?
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa
Ujumbe wa wokovu
wokovu watoka
au ulikabidhiwa, si ndio?
kwa Wayahudi. Naam. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Waabuduo.
Kwa maana Baba
Awatafuta.
awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa hiyo kanisa la kweli la Mungu halijajengwa na dhehebu hili au dhehebu lile, lakini limejengwa na watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivyo basi huhitajiki kutafuta dhehebu lolote ili upate kumwabudu Mungu, lakini unaweza kumwabudu hapo hapo nyumbani kwenu, yaani kama walivyochagua mitume na wafuasi wa Kristo kufanya. Kwa mfano, Angalia Warumi 16 mstari wa 5, Wakorinto wa kwanza 16:19 na Wakolosai 4:15 na Filemoni 2, ambapo mitume waliabudu katika makanisa ya nyumbani baada ya kwenda kwenye hekalu kule Yerusalemu.
Amina.
Maarifa haya mazuri kwamba kanisa la Mungu limejengwa na watu na sio dhehebu lolote, ndiyo pekee yatakayokuweka huru katika Yesu na kukuongoza kwa usahihi kuelewa mada zingine zinazohusiana na kanisa la Mungu, ambapo imani kwamba kanisa la kweli la Mungu ni dhehebu itakuacha katika utumwa kwa watu na kutoelewa mada zingine zinazohusiana na kanisa la Mungu. Sasa bado wengine wanaweza kuwa wangali wana shida katika kuona tofauti kati ya uelewa huu wa aina mbili. Kwa hiyo hebu kwa kifupi tuchunguze matukio yafuatayo yanayohusiana na hili kutoka katika hali zote mbili ambazo zitawezesha kuonesha tofauti kati ya mada hii mbili, na itakuwa wazi kwa nini moja hutuongoza kuwa huru katika Kristo, wakati nyingine inatupeleka katika utumwa kwa mwanadamu. Hata wewe unayenisikiliza, ingawaje nasema njoo ubatizwe, sitaki ni ukurupuke uje hivyo hivyo tu. Jifunze kwanza uelewe ukweli. Mimi nataka ukiamua uamue kikweli. Mimi nawatafuta watu wamwelekee Kristo, sio kuelekea limfumo sijui alafu inakufanya kuwa mtumwa.
Au kunakuwa na sauti juu yako kwamba inakuamrisha kama ilivyo msonge wa madaraka SDA.
Yaani limsonge la madaraka ambapo kiongozi fulani yuko hapo, yani hapana.
Pyramid shape in the church.
Hasema Biblia hufundisha kwamba Mungu anatoa pumziko kwa wale waliochoka. Angalia Isaya 28 mstari wa 12, 30 mstari wa 15 na Yeremia 6:16. Kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu limeundwa na watu, basi kila mmoja wetu binafsi angetafuta pumziko lake tu kwa kwenda moja kwa moja kwa Yesu. Angalia Zaburi 37 mstari wa 7 na Mathayo 11:28, 30 anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Na mizigo nitawapumzisha.
Usipitie kwa mtu, nenda moja kwa moja kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Na kama tukichagua kumwacha, basi tunapoteza pumziko letu na wokovu, ambapo kwa ufahamu kwamba kanisa la Mungu ni dhehebu, basi tutatafuta pumziko letu kwa kwenda moja kwa moja kwenye dhehebu tu. Na kama tukichagua kuliacha dhehebu, ndipo tunaamini kwamba tumeliacha pumziko letu na tumepotea. Yaani ukidhani kwamba Mungu yuko katika dhehebu, ukisha hama huko au ukisha toka huko, unaona kwamba umepotea. Watu wanauliza sasa, ukweli huu mnaohubiri ninyi mnaabudu wapi? Nadhani kwamba tuna jengo. Ninyi ni dhehebu gani? Sisi ni dhehebu la nani? Tunaomfuata Kristo.
La Kristo. Amina.
Hii dakika ya mwisho niliwasomea jana kwamba utaratibu wa unabii au maandiko au ahadi Mungu alizozitoa zimebadilika. Baada ya Musa kuwaingiza wapi? Kanaani ya mbinguni
Kwa kutumia Kadesh, kwa njia ya Kadesh Barnea.
kwa njia ya nini?
Kadesh Barnea.
Kadesh Barnea.
Yoshua anawaingiza kutumia kupitia Yeriko.
Yoshua anatumia nini? Yeriko. Yaani mambo yamebadilika. Kama unategemea dhehebu kama ndio likupeleke mbinguni, umepotea. Unatakiwa kumwangalia nani? Yesu. Anasema kwamba Biblia pia hufundisha kwamba kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Tuliangalia hiyo.
Amina.
Angalia Wakorinto wa kwanza 12:27 na Waefeso 1:23 na 3:30. Kwa hiyo katika kuelewa kwamba kanisa la kweli la Mungu limejengwa na watu, basi kila mmoja wetu binafsi tunakuwa sehemu ya mwili wa Kristo kwa kujiunga na Kristo mwenyewe na tunabatizwa. Angalia Wagalatia 3:27 hadi 29 na Mathayo 12:30, Warumi 12:5 na Marko 16:16. Na kama tungechagua kutoka kwa Kristo, basi tusingekuwa tena sehemu ya mwili au kanisa na tumepotea. Ambapo kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu ni dhehebu, basi tungekuwa sehemu ya mwili wa Kristo kwa kujiunga na dhehebu kwa njia ya ubatizo. Na kama tungechagua kuhama au tungefutwa Na dhehebu, basi tungeamini kwamba sisi si sehemu tena ya mwili wa Kristo na tumepotea. Kuna watu wanadhani kwamba wamenifuta ushirika, mwingine yuko tayari hata nataka niwapeleke mahakamani kwa kunifuta ushirika. Mbia wewe ndio akili zimechizi kweli. Yaani hilo ni mfumo la watu tu la kukusanya pesa, ni shamba la bibi. Unatakiwa ujiunge na Kristo.
Kwamba wakimfuta na ushirika.
Kuna mtu mwingine alisema kwamba naenda kwa shtaki watanifutaje ushirika. Kimekuwa chama cha CCM.
Hamna.
Hata CCM naambia kwani ulizaliwa nayo? Asema Biblia hufundisha kwamba watu wa Mungu watapata miili ya kutokufa au uzima wa milele. Angalia Warumi 2:7. Kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu limejengwa na watu, basi tungepata uzima wa milele kupitia kwa Yesu tu. Tukaangalia hiyo katika Timotheo wa kwanza 1:16 hadi 17, Yohana wa kwanza 1:1 hadi 2 na Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 na sura ya 14 mstari wa 6. Na kwa kujiondoa wenyewe kutoka kwa Kristo hatuna nafasi ya kupata uzima wa milele. Ambapo kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu ni dhehebu, basi tunapata uzima wa milele kwa njia ya dhehebu. Na kwa kujitenga wenyewe kutoka kwenye dhehebu, tunaamini hatuna nafasi ya uzima wa milele au wokovu. Kama unavyoona, matukio haya yote huhusisha suala la wokovu wetu. Biblia hufundisha kwa dhati kwamba inatupasa tuokolewe. Tukaangalia katika Timotheo wa kwanza 2:3 hadi 4. Kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu limejengwa na watu, basi sisi binafsi tungepata wokovu wetu kwa kushikamana moja kwa moja na Yesu Kristo. Tukaangalia katika Yohana 3:17, Isaya 45:22, Matendo 2:21 na 4:10 hadi 12 na 15:11, 16:30 hadi 31 na Warumi 5:9 hadi 10. Na kwa kujitenga wenyewe kutoka kwa Kristo tumepotea. Ambapo kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu ni dhehebu, basi tunapata wokovu wetu kwa kushikamana wenyewe kwenye dhehebu, na kwa kujitenga wenyewe kutoka kwenye dhehebu tunaamini tumepotea. Kwa mfano, watu wakaja kuniuliza kwamba sasa wewe kama umefutwa ushirika, utazikwa wapi?
Utazikwa na nani?
Utazikwa na nani?
Utaniacha nioze niwanukie basi.
Niacha nioze tu, nitazikwa na City Council. Yaani watu wanadhani kwamba kwenye msiba, kwenye harusi, hayo mambo mengine ni ya kidunia tu.
Na vingine ni
Unachotakiwa wewe ni kuwa ndani ya Kristo.
na vingine ni ibada za mizimu.
Asema sasa hebu na tuweke mawazo yote haya pamoja. Kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu limejengwa na watu, basi sisi binafsi tungepata pumziko letu kuwa sehemu ya mwili wa Kristo na kanisa la kweli, kupata uzima wa milele na wokovu kwa kwenda moja kwa moja kwa na kushikamana pamoja na kushikamana moja kwa moja pamoja na Yesu. Hivyo macho yetu yanaelekezwa juu na usikivu wetu unaelekezwa na kulenga kwa Yesu. Huwa mtu Kristo tunayetafakari kumpenda, tunamsujudia na kumsifu. Yesu huwa yote katika vyote kwetu. Maisha yake huwa mada nzuri kwetu inayochukua fikira zetu kutafakari, ambapo hitaji letu kumpendeza yeye huchukua nafasi ya kwanza, na mapenzi yake na amri huwa furaha yetu kufuata na kutii.
Amina. Amina.
Na kwa kuendelea kumtazama Yesu siku kwa siku, maisha yetu wenyewe na tabia hubadilishwa zaidi na zaidi katika sura yake kamili, na hitaji letu kuwaongoza wengine kujiunga pia na Yesu na kupata wokovu kwake huongezeka kila siku.
Amina.
Lakini kwa kuacha kujitenga, kujiondoa na kuvunja uhusiano wetu wenyewe kutoka kwa Yesu, basi huwa tena hatuna pumziko, hatuko tena sehemu ya mwili wake au kanisa la kweli, hatuna tena uhakika wa wokovu au tumaini la uzima wa milele, ambapo ina maana kwamba tumepotea. Lakini kwa uelewa kwamba kanisa la Mungu ni dhehebu, basi tungepata pumziko letu kuwa sehemu ya mwili wa Kristo na kanisa la kweli, kupata uzima wetu wa milele na wokovu kwa kwenda moja kwa moja na kwa kujishikamanisha moja kwa moja pamoja na dhehebu.
Na hiki ndicho watu wengi, nilienda huko kuna kwaya nzuri, si mchungaji. Yaani hiyo ni kuabudu dhehebu, kuabudu hekalu. Hivyo macho yetu yanaongozwa chini na usikivu wetu huelekezwa na kuangalia kwenye dhehebu. Huwa kitu kinachochukua upendo wetu, masujudio na sifa. Mchungaji fulani, sijui kwaya fulani, hayo yana sehemu ya wokovu?
Hakuna.
Dhehebu huwa yote katika vyote. Historia yake huwa mada yetu tunayoipenda zaidi kutafakari, na hitaji letu kulipendeza dhehebu huchukua nafasi ya juu. Mapenzi na amri za viongozi wa dhehebu huwa furaha yetu kufuata na kutii.
Kama ilivyo kwa Katoliki.
Ehe, hata SDA. President amesema nini? President amekuja. Yaani kanisa ni Mungu wao. Na kwa kuendelea kulitazama dhehebu, maisha yetu na tabia zetu zinabadilishwa zaidi na zaidi katika sura isiyo kamili inayodhihirishwa. Na hitaji letu kuongoza wengine kujiunga na sisi katika dhehebu huongezeka zaidi kila siku. Ndio kwenye kanisa letu la SDA, ndio kanisa la kweli na shika amri za Mungu. Baada ya kuwaambia watu wafanye nini? Waende kwa Yesu.
Yesu.
Lakini kwa kujiondoa, kujitenga, kutojishikamanisha na kuacha uhusiano wetu wenyewe na dhehebu, basi tunaamini hatutakuwa tena na pumziko. Tunaamini sisi sio tena sehemu ya mwili wa Kristo au kanisa la kweli, na tunaamini hatuna tena uhakika wa wokovu na tumaini la uzima wa milele, ambapo ina maana kuwa tunaamini tumepotea. Yaani ukishafutua ushirika unalia kwamba wokovu umefanya nini?
Umepotea.
Ehe, yani we ushirika wako ndio, yani kanisa kwako ni Mungu. Leo amekuja mchungaji fulani, mchungaji fulani amesema hivi, yani inabaki ni ibada ya mifano, desturi. Asema matokeo ya hatari kwa wale wanaoamini namna hii ni kwamba viongozi wa dhehebu lao wanaweza kuwa wamepotoka na waovu kama shetani mwenyewe. Dhehebu lao linaweza hata kuasi kutoka kwenye ukweli wa Biblia na kubadilisha ukweli huu na mafundisho ya kuzimu, na bado haitawafanya waone hili. Nasikia haitawafanya waone hili.
Hili.
Kwa sababu tunaambia kanisa limepotea, lakini hawafanyi nini? Hawalioni hili.
Hawagutuki kwa sababu wameweka mategemeo yao katika kanisa.
Yani kwao kanisa ni Mungu wao.
Wow.
Siku moja nilikuwa pale Morogoro nikasikia watu wanajadili huyu presidenti, unajua kanisa la Mungu. Jamani, kama huyu anaenda kuwa na vimada, anaiba pesa, mnasemaje ni kanisa la Mungu? Kanisa la Mungu hawaibi, hawawi na vimada. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba dhehebu lao ni kanisa la kweli la Mungu. Kwa hiyo hata kama wangeonyeshwa ushahidi unaothibitisha kwamba kanisa lao linatawaliwa na shetani mwenyewe, isingetikisa imani yao ya upofu katika dhehebu hata kidogo. Kwamba shetani ndiye anayeliongoza kanisa la SDA, watakuelewa?
Hawakuelewi. Ni kama vile tu ilivyo leo.
Hivyo hata tukiambia kwamba hili ni sinagogi la shetani, Papa ni mwakilishi, nasema president ni mwakilishi wa nani?
Wa Papa.
Wa Papa. Hawakuelewi. Asema hii ni kwa sababu wanaamini kwamba kanisa lao linasafiri kwenda mbinguni na kwamba kwa kubaki wameshikamana nalo tiketi yao kwenda mbinguni ndiyo imehakikishwa.
Mbinguni.
Lakini kama wangetengwa nalo wangekuwa wamepotea. Ninawaomba na kuwasihi sana kwamba muweze kuona wazi tofauti kubwa kati ya fikra hizi mbili na njia zinazokuongoza kufuata. Moja inaongoza katika kutofungwa na kitu chochote kabisa na uhuru katika Kristo, na nyingine inaongoza katika kifungo na utumwa kwa mwanadamu. Moja ni ukweli wa Injili ya Biblia ambayo imejikita kwa Yesu, na nyingine ni udanganyifu wa kutisha wa Ukatoliki ambao unalenga kwa Shetani. Ninatumaini kwa dhati kuwa unaweza kuelewa wazi kwamba ikiwa utaamini kwamba kanisa la kweli la Mungu ni dhehebu, basi uko katika kifungo cha wanadamu wanaotawala kanisa hilo. Na la muhimu zaidi ni kwamba Kristo ameibiwa kutoka kwenu kama Mwokozi, kwa sababu dhehebu limechukua sehemu yake, yaani limekuwa kitu cha ibada yenu na chimbuko la wokovu wenu.
Mandhari haya ya kusikitisha ya dhehebu la kikanisa kufanywa kuwa kitu cha ibada badala ya Kristo, na ndiyo hasa Wayahudi waliongozwa ndani yake. Na kitu kinachovunja moyo zaidi ni kwamba wengi wa watu wa dini leo wanaongozwa kuamini kitu kile kile. Wayahudi walimshtaki Stefano kwa kumtaka maneno ya makufuru dhidi ya mahali hapa patakatifu. Wayahudi walimshtaki Stefano kwa kutamka maneno ya makufuru dhidi ya mahali hapa patakatifu au dhidi ya hekalu. Angalia Matendo 6:13. Na maneno ya Stefano yalikuwa ni yapi? Nisomee Matendo 7:47 hadi 50.
Anasema, lakini Sulemani alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono. Kama vile yasemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuweka miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapostarehe? Si mkono wangu ulioyafanya haya yote?
Stefano alikuwa kwa msingi anaeleza washiriki wa kanisa lote la Kiyahudi kwamba katika kipindi hiki cha Agano Jipya Mungu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, lakini anahitaji kukaa katika mioyo ya watu binafsi, ya watu binafsi, ya watu wake kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, Stefano alikuwa anawaambia kwamba yeyote aliyetaka kumwabudu Mungu alipaswa kumwabudu katika roho na kweli, kwamba hakuna yeyote aliyetakiwa kuwa katika dhehebu la kanisa au kwenda kwenye hekalu lolote ili apate kumwabudu Mungu.
Na kweli.
Hii kwa hakika ilimaanisha kwamba hakuna aliyetakiwa kuendelea kushikamana na ukuhani wao uliopotoka tena, lakini angepata pumziko kamili na uhuru wa kudumu kwa Yesu Kristo. Ushuhuda wa Yesu unafanya hili waziwazi. Yeye Stefano alirejea katika historia ya hekalu na akatangaza kwamba Mungu hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono.
Amina.
Wayahudi waliabudu hekalu na walijawa na hasira kubwa kwa kitu chochote kilichonenwa kinyume cha jengo hilo kuliko hata kama kingenenwa kinyume na Mungu. Early Writings ukurasa wa 198. Anasema kwamba Wayahudi waliabudu hekalu walikuwa na hasira kwamba maneno kama hayo yalinenwa kinyume cha kanisa lao na mamlaka. Na baada ya kutambua ukweli huu, walipeleka upendo wao na ibada katika hekalu na kuviweka hapo badala ya kuviweka kwa Yesu. Walimkataa Kristo, wakakataa ukweli wake na wakamponda moyo Stefano mpaka kufa. Lakini kitu kinachoshangaza zaidi ni kwamba katika kipindi hiki cha Agano Jipya, roho hii ya uovu ambayo huinuka kwa dhihaka ya hasira dhidi ya yeyote anayenena kinyume na dhehebu lao bado inafanya kazi katika mioyo ya wengi leo. Wakati maneno yoyote yanaponenwa ili kuweka wazi maovu na upotovu wa kanisa lao au kugusa kwenye mafundisho ya uongo ambayo dhehebu lao linayashikilia, hata kama maneno haya ni ukweli, badala ya kuchunguza kama mada zilizoletwa ni za kweli, huinuka kwa hasira ya dhihaka kinyume na mjumbe na kutaka anyamazishwe mara moja.
Hata kwa silaha.
Hata sasa hivi wanataka tunyamazishwe. Hii ni ishara ya ushahidi tu kwamba viongozi wa dhehebu lao wamefanikiwa kumwondoa Kristo katika mioyo yao na kuweka dhehebu mahali pake Kristo, na wameongoza ndugu hawa binafsi kuabudu dhehebu badala ya Mungu pekee. Hebu ndugu hawa binafsi waliodanganywa waamke kabla hawajachelewa, kwa sababu kama hawatabadilisha kanisa lao la kidhehebu na Yesu Kristo, basi wataongozwa pia kupigana kwa mkono wao wote wa damu dhidi ya yeyote anayethubutu kusema neno kinyume na sanamu yao, yaani kanisa, hata mpaka kufikia kuua kama walivyofanya Wayahudi. Na bado katika upofu wao wanaamini kwamba wanamtolea Mungu kafara, wanamtolea Mungu Ibada. Lakini ndugu, ukweli wa Biblia ni kwamba hatuko tena chini ya mfumo wa Agano la Kale ambapo uwepo wa Mungu ulikaa katika jumba la hekalu linaloonekana katika patakatifu pa patakatifu moja kwa moja juu ya mbao mbili za mawe ambazo Mungu aliandika amri zake 10, na hekalu ambalo iliwabidi watu wakaribie ili wapate kumwabudu. Lakini sisi ni watu wa mfumo wa Agano Jipya ambapo uwepo wa Mungu unaweza kukaa katika hekalu la miili yetu, ambapo Mungu anahitaji kuandika sheria yake katika mioyo yetu au mawazo.
Amina. Amina.
Umesikia?
Amina.
Hebu nisomee Waebrania 8:10.
8:10 Waebrania anasema, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa kwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Na Wakorinto wa pili 6:16.
6:16 Wakorinto wa pili, maandiko matakatifu ya Biblia, pumzi ya Mungu, anasema, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakuwa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Asante. Kwa hiyo Biblia iko wazi kwamba kanisa la kweli la Mungu halijajengwa na dhehebu lolote, bila kujali jina lao zuri lililotukuka, bila kujali ni kiasi gani cha ukweli wanachoweza kudai wanaamini au wamepata kufuata kwa miongo kadhaa, bila kujali ni kiasi gani wanatangaza kwa sauti kuwa wamechaguliwa na Mungu, kwa sababu kile kinachojenga kanisa la Mungu la kweli ni watu binafsi.
Amina.
Mungu asifiwe kwa uelewa huu wa ukweli. Sasa watu binafsi hawawezi tena kubaki katika kifungo kwa ukuhani uliopotoka au kwa kanisa lililopotoka, lakini wanaweza kupata uhuru wa kweli kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo dhehebu lolote au kundi la kidini ambalo linaleta madai kwamba ndilo kanisa la kweli la Mungu, na hivyo wokovu wako uko hatarini ikiwa utajitenga kwa hiari kutoka kwao, au ukitupwa nje, au ukifutwa ushirika, au kufungiwa kushiriki nao, unaweza kujua basi kwamba wamemtupa Kristo nje ya kanisa na wamechukua nafasi yake kati ya watu wao. Je, hii ni kweli kwa kiasi gani? Biblia hufundisha kuwa ni kwa njia tu na kupitia kwa Yesu Kristo ndipo tunapata ukweli.
Amina.
Yohana 14 mstari wa 6, kwamba tunakuwa sehemu ya agano jipya. Wakorinto wa pili 3:13 hadi 18, kwamba tunapata ukombozi. Warumi 3:24 na Waefeso 1:7, kwamba tunahesabiwa haki. Matendo 13:39, kwamba tunakuwa wenye haki. Yeremia 23 mstari wa 6 na Wakorinto wa pili 5:21, kwamba tunakuwa na amani na Mungu. Warumi 5:1 na Wafilipi 4:7 na Wakolosai 1:20, kwamba tunaweza kumwendea moja kwa moja Baba. Waefeso 2:18, kwamba Mungu hutuonesha wema wake. Waefeso 2:7, kwamba tunapokea neema. Timotheo wa pili 2:1 na Waefeso 2:7, kwamba tunapokea Roho Mtakatifu. Tito 3:6, kwamba tunakuwa wenye hekima. Wakorinto wa kwanza 4:10, kwamba tunakuwa hai na tunaishi. Warumi 6:11, Wafilipi 1:21 na Yohana wa kwanza 4:9, Yohana 14:6, kwamba Mungu hufanya kazi ndani yetu. Waebrania 13:21, kwamba tunatakaswa. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 2, kwamba tunafanywa kamili. Wakolosai 1:28, kwamba tunaweza kufanya mambo yote. Wafilipi 4:13, kwamba tunapata ushindi. Wakorinto wa kwanza 15:57, kwamba tuna ushindi wa dhambi. Wakorinto wa pili 2:14, kwamba tunaweza kubaki waaminifu. Waefeso 1:1, kwamba tunaweza kutunzwa katika utakaso. Yuda 1:1, kwamba tunakuwa wana na warithi wa Mungu. Wagalatia 4:7, kwamba tunaweza kufurahia na kushangilia katika Mungu. Warumi 5:11 na 15:17, kwamba tunapokea mibaraka ya kiroho. Waefeso 1:3, Kwamba tunakuwa matajiri, Wakorinto wa pili 8:9, na kwamba tunaweza kukaa katika makao ya mbinguni, Waefeso 2:6. Hivyo ni katika Yesu na kupitia kwake ndipo tunaweza kujiepusha na laana ya Mungu.
Amina.
Warumi 5:9, kwamba tutafufuliwa kama tutakufa kabla Yesu Kristo hajarejea tena. Yohana 11:25, kwamba tunapata wokovu wetu na tutaokolewa. Timotheo wa pili 2:10 na Yohana 10:9 na 3:17, na kwamba tunapata uzima wa milele. Timotheo wa pili 1:1, Warumi 6:23 na Yohana wa kwanza 5:11 hadi 12. Ndiyo maana tumaini letu pekee limejengwa tu katika na kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Wathesalonike wa kwanza 1:3, kwa sababu kitu chochote na kila kitu kilicho kizuri ndani yetu huja tu kupitia kwake. Filemoni 6. Yaliyopo hapo juu yanapaswa pasipo swali na kama hitimisho kuyakinisha kwa nini msingi wa kanisa la kweli la Mungu uko kwa Yesu, yaani mwamba imara wa milele. Unaweza ukaangalia hiyo katika Wakorinto wa kwanza 14 na 3:11, Zaburi 62 mstari wa pili, 18 mstari wa pili, 92:15 na Samueli wa pili 22:32. Hakuna dhehebu, kundi la kidini, viongozi wa dini, ukuhani, mtu au kikundi cha watu wanaoweza kukupatia vitu viwavyo vyote hapo juu vya ukweli. Mtu pekee anaweza kukupatia vitu hivi vyote hapo juu katika ukweli ni Kristo Yesu pekee, sio Petro au Papa au Buddha au Krishna au Muhammadi au Maitreya au mtu yeyote yule, lakini Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo dhehebu lolote au kundi la kidini ambalo linakwambia au linakuongoza kuamini kwamba yoyote katika mambo yaliyopo hapo juu yanaweza kupatikana kwa kujiunga na mfumo wao wa kidini, basi unaweza kujua pasipo shaka kwamba ni mawakala waliodanganywa wa Ibilisi. Mfumo wao wa kanisa ni bandia, ukikaa kama kanisa la Mungu, na hivyo ni hila na mtego wa udanganyifu kujaribu na kukuleta wewe jehanamu kwa kumwiba Yesu kutoka kwako kama mwokozi wako. Ni kwa njia na kupitia kwa Kristo ndiyo tu tunaweza kupata vitu vyote, kuhakikishiwa wokovu wetu na kuwa sehemu ya kanisa lake la kweli. Lakini nje ya Kristo hatuna chochote na ni bure. Kwa hiyo kanisa la kweli la Mungu halijajengwa na dhehebu lolote, kwa sababu kile kinachofanya kanisa la kweli la Mungu ni watu binafsi. Bado ufahamu huu wa kibiblia wa nani na nini kinafanya kanisa la kweli la Mungu hutuongoza sisi kuuliza maswali yafuatayo muhimu. Tufanye nini kila mtu binafsi ili kuwa sehemu ya kanisa la kweli la Mungu duniani? Na jinsi gani tunaweza kuendelea kuwa sehemu yake? Na ni wapi tunaweza kulipata kanisa hili ili kusudi tuweze kushiriki na ndugu zetu na dada? Tutaendelea na somo hili kesho.
Naam.
Anasema kwamba kupitia katika mwili wake. Hii basi ndiyo serikali ya mbinguni. Ni serikali ya utii yenye msingi kabisa juu ya utii na ushirikiano wa hiari unaochochewa na upendo wa kina wa dhati wa kimungu na wa kujikana nafsi wa raia kwa muumba wao na mtawala wao. Na hii ndiyo serikali ambayo tunatakiwa kuifuata, yaani ya kanisa la kweli, unaenda kwa Yesu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Amina.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyo ni Ellen G. White. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ilivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ's Object Lessons, ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Penda kutoa wito. Tenda kazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tumalizie somo hili juu ya kanisa la kweli la Mungu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi na ukapate kutujuza juu ya kanisa la kweli ili tukaweze kuwa sehemu ya hilo kanisa la kweli. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.